Haleluya, mtu wa Mungu, ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema na nafasi hii tena ambayo imekubalika kuja kwako na kwa wanadamu wote kwa ujumla. Lakini jambo moja ambalo limenifanya niweze kuja tena kwa namna moja ama nyingine, nami tato yangu ya leo ikiwa tu ni kwamba elimu ya kweli ni ile ya vitendo. Elimu ya kweli ile ya vitendo. Yaani mtu anaposema ya kwamba mimi nina elimu, mimi nina PhD, mimi ni profesa, mimi ni engineer, huyo mtu pasipokuona matendo ya ule uinjinia, uprofesa wake katika moja ya idara ama kazi ambazo anazifanya, akawa anaonyesha kwa vitendo, basi sisi tunaomwangalia tunaweza tukasema kwamba huyu mtu hajasoma na hana elimu. Na hata kama amesoma ana vyeti tu, lakini mwanadamu hukubalika ama huaminiwa na kualishwa kwamba ana taaluma hiyo kwa kutenda ama kwa vitu vya kutenda. Huwezi ukamwita mtu ya kwamba ni fundi wa gari ama baiskeli ikiwa unataka kuonyesha vyeti, lakini ukimpatia kitu ama baiskeli ama gari akishindwa kuitengeneza. Ili kuhalalisha kwamba wewe ni fundi, ni sisi kupatia gari ukalitengeneza likawa lizima, hapo ndipo tutasema kwamba wewe ni fundi. Ili kuhalalisha kwamba wewe ni fundi ni kupatia baiskeli ambayo imeharibika ukaanza kuitengeneza, mwisho wa siku ikawa ni baiskeli ambayo basi na uwezo wa kuendesheka na kuanza kufanya shughuli za hapa na pale. Lakini kuamini ya kwamba wewe ni fundi mpaka tukuone kwamba umefanya kwa vitendo, na wala si kutuonesha kwamba ulisomea ufundi, lakini hauwezi kufanya chochote katika ufundi ama taaluma uliyoisomea. Mtu wa Mungu, niseme ya kwamba kiujumla kwa hapa Tanzania na nchi zingine, basi hasa kwa bara la Afrika, ni kwamba tumeathirika sana, tumeathiriwa sana kulingana tu na kwamba sisi tumeaminishwa vitu ambavyo vinakuwa vinatupotezea muda mwingi sana, ambao unapelekea wakati mwingine tuchelewe sana kutoka kimaisha na tuna maisha ambayo yanakuwa ni ya uhitaji mkubwa, kwa sababu ya kumaliza muda mwingi tukiwa tunasomea vitu ambavyo si vya matendo. Yaani ni vitu ambavyo tunasoma lakini vinakuwa kichwani ya kwamba mimi nisoma nikapata division fulani, nikapata daraja fulani, lakini ukimpeleka kwenye uhalisia kwamba sasa fanya kitu kwa sababu umekisomea, jaribu kuapply kwenye maisha ya kawaida kiweze kuonekana, hajui. Kwa hiyo ndio maana unaona ya kwamba sehemu kubwa ya watu sasa hivi mtaani wamekuwa ni watu ambao wamo wana elimu zao ambazo wanasomea karatasi zake, ukimpatia kwamba wewe umesomea ubwana ardhi, umesomea ubwana ardhi, basi tunakupa basi walau hata shamba ili uweze kulilima. Anashindwa kulima ya kwamba awekeje katika ardhi ya kwamba ni mmea gani ambao utaweka kule, lakini pia utatumia mbolea gani ambayo itafanya kwamba ule mmea uweze kustawi. Anashindwa, lakini kasomea vyeti hivyo. Sasa ushauri wangu mimi kwa watu wote ambao mnanitazama na yeyote ambaye ananitazama uliye na mamlaka au sina mamlaka, nikwambia kwamba maisha mazuri hapo ni kuchagua, lakini pia ili uweze kuyapata imekupasa wewe kufanya vitu kwa vitendo. Hapo unaweza kutoka kirahisi kimaisha na ukawa ni mtu ambaye sio mhitaji, kwa sababu lakini kama utakalia tu ya kwamba usome kitu afu unacho hauendi kufanya kwenye maisha ya kawaida, basi hautaweza kupiga hatua yoyote ile. Na ndio maana kipande kikubwa sasa hivi wengi sana wamo mitaani humu wana elimu zao, lakini bado ni watu ambao ni wa kawaida sana, wanazaliwa maisha na watu ambao wakati mwingine hata hawajasoma ama walioishia madarasa ya chini. Sasa elimu ya kweli, elimu ya kweli, elimu ya vitendo, elimu ya vitendo. Lakini elimu isiyokupelekea kwenda kufanya kitendo cha kitu ambacho umekisomea, basi utakuwa ni mmoja ya mtu ambaye utakuwa na majuto mengi, lakini pia utakuwa na wakati mgumu wa kuweza kukidhi mahitaji yako na kuonyesha maisha yako kwa ujumla. Mfano mzuri, tuangalie wenzetu wazungu, ni mmoja wa watu ambao anaposema kwamba ana elimu kweli, hata wewe mwenyewe ukiangalia anafanya kitu kwa kitendo. Mimi ni fundi gari, mimi ni fundi gari, anatengeneza gari kwa unaiona. Mimi ni fundi gari, mimi ni fundi umeme, anatengeneza kweli umeme unauona. Sasa hawa watu hata ukiangalia kwa upande wa uchumi na maisha yao kwa ujumla, ni watu ambao wamepiga hatua, lakini kwa Afrika tumeathirika sana. Ushauri wangu kwako yote unanisikia, jaribu sana kuwa ni mtu ambaye hata kama unaenda shuleni basi kasome kitu kwa kitendo.
ili ukitoka kule uje ukiapply kwenye maisha ya kawaida, ama uje ukijaribu kwenye maisha ya kawaida kiweze kuleta tija kwako, lakini pia hata na kwa jamii. Tukasome katika andiko la kitabu cha Yakobo sura ya pili, Yakobo sura ya pili ambalo liko sambamba na ujumbe wangu huu. Yakobo sura ya pili, Yakobo sura ya pili kuanzia mstari wa 14 inasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa mtu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninao matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe uamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao huamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo. Ni andiko, hata kama wewe usali uabudu ulielewi, ni andiko liko sambamba na kitu ambacho nakizungumza hapa, ya kwamba elimu ya kweli katika nchi yoyote, elimu ya kweli kwamba wewe una elimu, una taaluma fulani, ili tuweze kujua watu ambao tunazungumza kwamba una taaluma ama una elimu fulani, ni mpaka tuone ya kwamba unafanya kwa vitendo. Sasa hapa ni maandiko ya Mungu katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 14, ya kwamba mtu akisema ya kwamba anayo imani, ninayo imani kabisa, ninayo imani ya kwamba Mungu yupo, lakini katika kuwa na imani kule kwamba Mungu yupo na anampenda Mungu, lakini haishi katika njia za kimungu zile ambazo Mungu anazielekeza. Sasa hiyo ni sambamba na kwamba unasema kwamba una elimu, una elimu. Mimi hapa nilipo hapa ni engineer, lakini hata kuseti tu ile nyumba ama msingi wa ile nyumba huwezi, wewe sio engineer kiujumla. Lakini tukitaka kujua ya kwamba wewe ni engineer, ni mpaka unatuambia kwamba wewe ni engineer, tunakupa jengo unaliseti kuanzia msingi hadi juu, boma na kuwezeka pia, na unatupa idadi ya kwamba mabati yatakuwa mangapi, ama hapa tangia tofali ngapi, lakini pia itachukua gharama shilingi ngapi. Tutaweza kujua kwamba wewe ni engineer. Sasa hapa ni haya ni maandiko na katika Biblia ya kwamba anasema kwamba anaweza kama mtu ana imani, yani imani kana muamini kwamba Mungu yupo, Mungu nampenda, lakini udhihirisho wa kweli ya kwamba Mungu nampenda ni mpaka umemuonyesha kwa njia ya matendo. Hapo ndipo Mungu atasema kwamba huyu mtu kweli ananipenda. Lakini kama ukimpenda Mungu tu kwa njia ya maneno pasipo kuonesha kwamba Mungu nampenda, lakini kaweka mipaka yake kwamba niishi kwa namna hii, niishi pasipo kumuumiza mtu, niishi katika maisha yake, niishi pasipo kutenda uovu, hapo ndipo tutasema kwamba wewe unampenda Mungu kwa njia ya matendo, hata kama usipojisema. Sasa Ibrahimu alihesabiwa kuwa na imani kwa njia ya matendo baada ya kuwa ameambiwa kama mtoe mwanae Isaka. Ile ni moja, yani hiyo hicho ni kipengele namba moja, kwa kumtoa Isaka ni kitu kingine, ni kitu namba moja, lakini pia kumtoa ni jambo jingine. Maana yake hakuhesabiwa tu kuwa kwamba amempenda Mungu ama amemtii Mungu kwa kuambiwa, lakini baada ya kuchukua maamuzi ya kwenda kumtoa Isaka, hapo ndipo alihesabiwa kwamba huyu mtu kweli Mungu anampenda na amemsikiliza, kwamba amemwamini na akamwona kwamba huyu Mungu ni yote katika yote, hata kama nikimtoa mwanangu ni mmoja ya mtu ambaye namwamini sana na yeye hakuna mwingine kama yeye. Kwa hiyo alihesabiwa baada ya kumtoa Isaka. Hakuhesabiwa tu baada ya kuwa ameambiwa, ila baada ya kuchukua tendo kwenda kumtoa Isaka ndipo alihesabiwa. Kwa hiyo imani isipokuwa na matendo, imani isipokuwa na matendo, elimu isipokuwa na matendo, taaluma fulani isipokuwa na matendo. Mimi ni fundi, nimesomea ufundi. Baada ya kumsomea ufundi hafu hatukuoni ya kwamba tunakuletea kitu huwezi kutengeneza, wewe sio fundi. Tutakuhesabu ya kwamba wewe ni fundi baada ya kuwa umesomea ufundi ule, alafu ukaja ukatuonesha kwa njia ya matendo na tukaona kwa macho ya kawaida kabisa. Wewe ni bwana afya, bwana afya, bwana ardhi. Nimesomea mazao fulani ya kwamba kilimo, nimesomea kilimo, tunakupa mche, tunakupa vilimo ya kwamba panda mahindi, lima. Uwezi kujua kwamba kunatakiwa mbolea kiasi gani iweze ili mahindi iweze kustawi, nipige dawa kiasi gani ili isiweze kuathirika na yastawi. Tunasema ya kwamba hujasoma, lakini sisi tutamwamini mtu aliyesoma hata kama asipotuonesha vyeti, alimada mtu ni mtu anafanya vitu kwa matendo, tutamwamini sana hata kama hajasoma.
Sasa kipande kikubwa niseme ya kwamba mpaka hapa tulipo tumeharibika kwa mengi, lakini kubadilika inawezekana. Jaribuni kugeuka sana, watu wote ambao mnasikiliza na kusikiliza ujumbe huu ya kwamba tukitaka tufaulu maisha ya kawaida, ama wewe unasema kwamba una elimu kiasi fulani ama una taaluma kiasi fulani, hiyo taaluma ili iweze kudhihirika kwa watu, ifanye kwa njia ya matendo. Baada ya kuwa na taaluma hiyo, kaiapply kwenye maisha ya kawaida, itakapozaa matokeo tutasema kwamba kweli mtu huyu ni kweli kabisa, huyu mtu ana elimu hii na taaluma yake ni hii. Lakini ukituambia kwamba una taaluma fulani lakini hatuoni kinachoendelea, na hata kama tukiletea kitu ukifanya kwa taaluma ulionayo huwezi ukifanya, tunasema kwamba wewe hata kushuleni ulipokwenda basi ulisomea karatasi tu. Niseme mtu wa Mungu ya kwamba namshukuru Mungu sana sana, sio kidogo, kwamba mimi katika moja ya watu ambao tumesoma nao kipande kikubwa, wengi kwa hapa Katoni kwa nako kwa kimaisha, wengi hawanako, kwa sababu wakati mwingine kutana nao mtaani ni watu ambao wana hali ngumu tu sana, ni watu ambao bado wanategemea wazazi wao, walishe wavishe. Lakini kwangu mimi hapa ni mtu ambaye najivisha mwenyewe, hela ya chakula mimi mwenyewe, kwa sababu tu ya kwamba nafanya kazi kwa njia ya matendo, sifanyi kazi kwa njia ya kwamba tu na kitu fulani ambacho labda ni elimu nimeshikilia hiyo sasa nikae nayo tu. Hapana, nafanya kazi kwa njia ya matendo na imesababisha niwe na uwezo kujikimu katika mahitaji ambayo nilionao katika maisha yangu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya elimu na kwa ajili ya wokovu huu ambao unatufanya tuendelee kujua kwamba Mungu anataka tuishi kwa namna gani, lakini anatufungua macho ya kwamba sisi wanadamu ni watu ambao tunaweza tukawa na maisha ambayo yanaweza kawa ni kutokumlemea mtu au kumuumiza mtu mwingine. Lakini kipande kikubwa tunaumiza watu kwa sababu ya kwamba tumeshikilia vitu ambavyo vinakuwa vina tija. Mimi na karatasi nikasomea PhD miaka 10, unatoka kule hata hauna taaluma yoyote ile ya kuweza kukiapply kile kitu ama kukifanya kwa matendo kaweza kuzaa ile PhD ambayo umeenda kuisomea kule. Lakini tutamwamini mtu yeyote yule ambaye anasema kwamba ni profesa, ni engineer, ikiwa tutamwona ya kwamba atafanya vitu kwa vitendo. Tutamwamini mtu ikiwa ya kwamba ni bwana afya ama bwana Alice, endapo akilima mazao katika shamba na tukaona kwamba ile mazao yanastawi, tutasema kwamba kweli mtu huyu amesoma. Lakini nje na hapo hatutaweza kumwamini mtu kutuonyesha makaratasi pasipotuonesha ya kwamba atatenda vitu kwa namna gani. Kiujumla, mpaka hapa tulipo tumekuwa wahitaji wengi, kipande kikubwa wamekuwa watu wahitaji kipande kikubwa, kwa sababu ya kwamba kipande kikubwa watu wameshikilia makaratasi, hawataki kufanya vitu kwa njia ya matendo, na hiyo ndio inapelekea wakati mwingine ya kwamba tuna maisha ya kawaida sana. Lakini bado muda upo uweze kubadilika na ukachagua ama ukataka kuchagua ya kwamba ni kwa jinsi gani Mungu aweze kusaidia ili uweze na wewe kuonekana katika vitu ambavyo vitaleta tija kwenye jamii, lakini pia hata utaifanya kwenye macho ya kawaida haya na watu wakaona, na mwisho wa siku vya kuzalishia pesa na kipato ambacho kitakufanya uweze kukidhi mahitaji yako. Ushauri wangu kwa wote mnaosikia, jaribuni kuchukua hatua hiyo. Mimi naamini ya kwamba hatua mlizonazo za kimaisha mtatoka mahali mlipo. Neema ya Kristo iwe pamoja nanyi. Mungu awabariki. Amen.